Habari za ulimwengu. Wakati viongozi zaidi ya 130 wa dunia wanakutana katika mji wa Glasgow kwa ajili ya mkutano wa kilele juu ya mabadiliko tabia nchi COP26. Macho yote yanaelekezwa huko Scotland kwa matumaini kuwa viongozi hao watatoka na uamuzi muafaka wa kuinusuru sayari ya dunia. Afrika Kusini. Wa Afrika Kusini wanapiga kura kuchagua serikali ya mitaa katika chaguzi ambao unatarajiwa kutoa sura ya namna wa Afrika Kusini walivyochoshwa na kutoridhika na chama kilichoko madarakani cha African National Congress. Sudan. Waandamanaji wanaopinga mapinduzi Sudani wameweka vizuizi barabarani mjini Khartoum siku moja baada ya kukamata kamata ya waandamanaji wakati maandamano ya kupinga mapinduzi ya kijeshi yakiingia siku ya nne. Yote yanajiri wakati mkuu wa jeshi Abdul Fattah al-Burhan amefuta kazi mwendesha mashtaka mkuu nchini humo. Na makundi mawili tofauti yanayopambana dhidi ya serikali kuu ya Ethiopia yanasema yameteka mji jana Jumapili, huku waziri mkuu Abiy Ahmed akiwatolea wito raia kujiunga na mapambano. Mkutano wa viongozi wa kundi la nchi 20 zinazoendelea kiuchumi duniani G20 wanaokutana mjini Roma weekend hii kwa mara ya kwanza katika mkutano wa kilele tangu janga la virusi vya corona lizuke unatarajiwa kukabili suala la ufufuaji uchumi wa ulimwengu ambao umekabiliwa na vikwazo kadhaa ikiwemo janga lenyewe la corona, kupanda kwa bei za mafuta na changamoto katika mnyororo wa usambazaji. Ahadi zilizotolewa na mataifa kadhaa ya Mashariki ya Kati yanayochimba mafuta za kutaka kufikia kiwango sifuri cha uzalishaji wa gesi chafu zimetoa matumaini kabla ya mkutano wa kilele wa COP26, lakini wachambuzi wanasema ahadi tupu bila ya vitendo hazina maana. Katika mkutano wa kimataifa wa hali ya hewa COP26 utakaofanyika mjini Glasgow nchini, nini cha kuzingatiwa kwa bara la Afrika ambalo limekuwa likikumbwa na matukio mabaya yanayotokana na mabadiliko ya tabia nchi kama uvamizi wa nzige Afrika Mashariki, ukame eneo la kusini, dhoruba na mafuriko ambayo vimesababisha watu zaidi ya milioni 1 kuyahama makazi yao nchini Somalia pekee. Na Japani inafanya uchunguzi wa uchaguzi wa bunge Jumapili, wiki chache baada ya Fumio Kishida kwa waziri mkuu, na huku wapiga kura wakifahamu kwamba kuna changamoto kubwa ndani na nje ya nchi ya China. Chama cha waziri mkuu Kishida cha Liberal Democratic Party LDP kinatarajiwa kushinda viti vya kutosha vitakavyowezesha kusalia madarakani. Na kwenye ligi kuu ya Ujerumani Bundesliga leo timu ya Dortmund Borussia inaikabilisha FC Köln nyumbani katika uwanja wa Signal Iduna Park. Sudan. Jenerali wa Sudani anayenyakua madaraka kwa mapinduzi wiki hii Abdul Fattah al-Burhan amesema anaendelea kumshawishi waziri mkuu aliyepindua Abdalla Hamdok kurudi na kuunda serikali ya mpito. Na rais wa Marekani Joe Biden amekutana kwa mazungumzo marefu na kiongozi wa kanisa Katoliki duniani Papa Francis hii leo mjini Vatican.
Kongo. Serikali ya Kongo na vyama vya walimu nchini humo vyaendesha mazungumzo ili kukomesha mgomo wa walimu wa shule za msingi na sekondari zinazoingia wiki yake ya 4 sasa. Na ofisi ya mwendesha mashtaka nchini Rwanda imeanza kuchapisha majina ya watu waliopatikana na hatia ya makosa ya ubakaji. German Kansela Angela Merkel amefanya ziara yake nchini Ugiriki ya mwisho kama kiongozi wa serikali ya shirikisho la Ujerumani. Ziara hiyo inatarajiwa kuwa ya kupeana mkono wa maridhiano kabla ya yeye kuondoka madarakani baada ya kipindi cha miaka 16 mamlakani. Na hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe. Basi jaribu kubonyeza hicho kitufe uweze kuwa wa kwanza kabisa kupata hizi taarifa za nje na ndani mwa Tanzania. Kila baada ya masaa mawili kazi yetu tunakujuzeni taarifa za habari, yale yaliyotokea nje na ndani mwa Tanzania, hususan pande zote za dunia. Basi nakutakia usikifu njema kabisa wa Ngosha TV. Asanteni sana.
Pata taarifa mbalimbali za habari, michezo, kiuchumi na kisiasa. Ngosha TV, bila kusahau kusubscribe, kulike na kucomment.